Hi guys, my name's Irene Nekesa 31. If you're new here, ni mama yao, the best chief chef in Africa. So aki mama yao, aki mama yao, watu wangu, aki nawapenda tu sana. Nimeamka asubuhi nikasema kai, si leo mbona nisiwasalamie tu niwaambie nawapenda, nimewapenda sana. Kwenye mko mjue watu wote wenye wanawatch mama yao Irene Nekesa 31 wamesubscribe, ninawapenda tu sana. Mungu awabariki. So guys, leo nakuja na story mpya mpya ama topic mpya. Guys, watu wengi sana wameshinda wakiniuliza, Irene, tutafanyaje watoto wetu wa kule? Tutafanyaje mtoto wangu aongeze weight? Nitafanya aje mtoto wangu at least pia ngozi yake ikuwe nyororo kama ya malaika, ya kama ya Joshua? Hey! So guys, na nikasema ni vibaya sana kuwekino ama kunyamaza juu sometimes sipatangi time ya kuongea na watu. Si ati sipatangi time kutext, inakuwa ni time pia, na labda sijapata hiyo time ya kutext. So nilikuwa nakuja tu hapa at least leo niwaelezee mawili matatu, alafu tuweze kusaidiana pia familia zetu, sisi watu wasikie vibaya, mtu aseme nimeuliza Irene kuhusu venye mtoto anakula kuwe healthy, hataki kuniambia. Hapana, leo ni siku zenu, sasa siku yenu imefika, ni leo. So nimesema nikae hapa chini alafu niwaongeleshe 1 2 3 venye watu wanapitia. So ninapata nimekuwa last month watu wamenicall wengi sana, wananiambia Irene, aki mimi mtoto wangu hakuli, nifanye aje? Nifanye aje? Namwambia mtoto ananyonya, asema yeye ananyonya. Wacha nikuambie kitu moja yenye mchai lani kwa maisha yenu. Mimi nimefanya hiyo kitu inaitwanga kizungu, inaitwanga aje? Aki nikijua kizungu, acha niwaambie, nitakuwa nawapea majibu mazito mazito. Inasemanga nimefanya investigation. Nimepata mtoto pia akinyonya maziwa sana, ama ukipata mtoto akishinda kunyonya, mtoto hakuli. Hiyo ni kitu ya kwanza. Acha niwaambie. Unapata tena mtoto akishinda na mama yake, kitu ya kwanza tena ama ya pili, mtoto hakuli. Juu mtoto venye ameona mama yake hapo anakimbia tu ni kufungua nguo kunyonya, kufungua nguo kunyonya. Hakuna kitu yenye atakubali kukula. Utampea chakula aanze kutema juu testi anaona tu ni ya maziwa. Na pia sisemi hivyo kwa ubaya, unapata sasa mama akiwa karibu na mtoto anaonanga mtoto mama hawezi nifanya kitu, hawezi nichapa, si hata kuchapa. Unajua sasa mtoto akiwa na msichana tuseme hivyo, anakuanga anamwambia mami it's time to eat, baba it's time to eat. So mtoto anaona tu auntie ameniambia ni time ya kukula. Na pia time ya kukula ikifika, si ati tunakuanga wakali sana, inakuanga tu ni kamacho kanamuonyesha it's time to eat mama. Anaona hey, nisipokaa chini, si ile tunawapelekanga hivyo ati kwa ubaya. Inakuanga pia mimi si mama, so lazima pia nilishe huyo mtoto akule, akuwe healthy. Nikicheka na yeye sana utapata hatakula. Acha niwaambie kitu moja. Ndio unapata ati msichana alisema amekula chakula, lakini mimi nikimpea chakula hakuli. Of course. Acha nikwambie ukweli, mtoto akiwa na mama yake hakuna siku atakula. Lakini nakwambia, acha nikwambie Joshua wangu, nilikuwa nampea chakula na kula hadi unafikiria kama nimempulisa hivi. Daktari ananiambia mtoto unataka kumuua na chakula. But mimi sikuwa na maziwa, na Joshua alikuwa mwanaume, so I think naye appetite ilikuwa ni ya Mluhya. So mara mingi unapata watu wanalalamika watoto hawakuli huko nje. So sometimes naomba tu hiyo wakati ukipata kama ni time ya kukula imefika, make sure mtoto wako kama wewe mama umemwachilia kidogo na msichana wa kazi wamekaa na yeye amesikia njaa, alafu time ya kukula chifiche mtoto akule. Hiyo ni kitu ya kwanza nataka kuwaelezea, at least watu waelewe hapo. Unapatanga mtu anaanza kulalamika tu msichana anakupea chakula mimi si akuli, ama ni kudanganya anadanganya. Umeelewa vitu kama hizo ina happen kabisa. Mimi Malaika niliambianga mama yake, kaa kwa hiyo gari usiingie kwa nyumba, amalize kukula. Kuna age alikuwa anasumbua, kuna age mtoto hata ufanye nini akiona mama yake hawezi kula. Namwambia kaa hapo akule, ama pitia kwa laundry upande juu. Mtoto atakula vizuri, amalize chakula, nimwambie go with mommy, go to mommy. Ataenda kwa mama yake na wakae na wacheze na akiwa ameshiba. So swali la pili tena, mtu anakwambia mimi nimenyonyesha mtoto wangu, ananyonya vizuri sana, lakini usiku analia.
Kuna mwenye nilipata last week, si usuri sitataka cha jina, alisema mi mtoto wangu ananyonya vizuri sana, ako 2 months lakini hafanyi nini, usiku analia na tena ni kama hashibi. So hapo hakuna kitu ingine nitafanya, nita make sure tu niambie mama ajaribu kukula vizuri ndio mtoto aendelee tu kupata maziwa, kwa sababu 2 months sitakwambia ati uende umpe chakula. 2 months ni mtoto mdogo sana, hiyo haitawezekana. Hata kwa daktari atakwambia make sure umekula, umeshiba, kunywa maji, kunywa matunda, at least mtoto apate maziwa enough. Juu 2 months hakuna kitu kingine tutakufanyia. We mwenyewe lazima ukule kabisa, ndio huyo mtoto akule chakula ya kutosha ama apate hiyo maziwa ya kutosha. Hiyo tumeshapita hapo. Twende kwa swali la tatu. Mtoto wangu anakula lakini hawezi ongeza weight. So acha nikuulize swali moja. Hawezi jua kama we mama unafanya kazi ama uko na huyu mtoto chusa. Mara mingi unapatanga wa mama wako na mtoto wao. Sisemi ati wanashindanga na wasichana, wengine wao wanakuanga kwa nyumba all the time. So unapata huyu mtoto kukula chakula yake, angalia unampea mtoto chakula aina gani. Chakula kunayo protein, kunayo vitamin, kunayo carbohydrate na nini nyingine, hizo zote. Yani chakula ya kupea mtoto madini kwa mwili. Inategemea unampea mtoto nini. Juu unapatanga tu mtu anaamuka, labda anapea mtoto kauchi. Hiyo masaa ingine kaka one hour atampea ka yogurt. Atakakaa kidogo amkatie kama matunda. Kumbuka huyo mtoto utampea chakula carbohydrate tena ya nguvu. So make sure umebalance chakula. Chakula umebalance yote, mtoto amepata protein, amepata carbohydrate, amepata vitamins, hizo zote. At least on time. Mtoto si kulia unampea kama tunda na saa hiyo ako na njaa. Chakula, enda kutengeneza ka ugali kakiwa na stew ya nyama hapo, mpea akule. Kakaa mtoto afanye nini? Atengenezewe hizo blended juice akunywe. Akikaakaa tuseme 1 hour, mtoto umtengenezee nini? Kauchi akunywe. Uji pia inakuanga ni ya muhimu sana kwa mtoto. Na uji ndio inakuanga kitu ya kwanza ya kupea mtoto. Ndio at least tumbo. So unaonanga watu wanasema, mimi sikunywi uji, inapanua tumbo. Wacha niwaambie, kwa mtoto inasaidia mtoto kukua na appetite pia uji. Na mimi sana sana na preferanga uji ya Toto Afya. Toto Afya is the best kwa watoto. Inakuanga tamu, haikuangi kali, inakuanga soft, yani imeshatengenezwa na kila kitu. I love, yani napenda hiyo uji sana. Ni kisungu tu lakini nitaongelesha. Yani nikwambie, pea mtoto uji kwanza, alafu akimaliza fuatia na vitu zingine. Alafu make sure protein, yani wacha niwaambie, nikimalizia hii video lazima niwape namba, mtu atakuwa ananiambia niandikie menu. Irene, niandikie menu venye mtoto nitakuwa nampea chakula. Usiseme mtoto ana lose weight ili hali wewe unashinda hapo unampea tu matunda, unampea tu maji, unampea yogurt. Wewe una expect aongeze kilo? Una expect unakuwa mvivu wa kwenda kwa sufuria hapo kupika chakula ya mtoto. Kupika chakula hapo, nunua kama umenunua tuseme waru hapo, umenunua tundizi, tu spinach, make sure kuna ka protein hapo ndani. Hiyo supu yenye unapika nayo usipike na maji, pika na ya protein, ama umeshachemsha hizo mafupa, hiyo supu ama hiyo maji ya supu ndio tunapikia chakula ya mtoto, si tunapikia ati maji. At least protein. Mtoto mwenye hakuli nyama at least apate hizo ma protein. Hata kama ni kuku itachemshwa, hiyo maji yake ndio itapika chakula ya mtoto, si ati mtoto utampikia chakula na maji umwake hapo maji ndani, hapana. So hii story yote nawaambia tu, kuna mtu atakuwa na swali hapo ataulizia, ama kuna mtu ataoji hii video na one question yake iko wapi. Nitamalizia nikiweka namba, ukiwa na question utauliza. Watu wote, kama mtu anataka kuandikiwa menu, namba ndio hiyo hapo chini nitaiweka ama nitawasomea. Uchukue hiyo namba alafu unicall nikuandikie menu. Tukae pamoja tuandikie menu, uniambie mtoto ako miezi mingapi ama ako miaka ngapi, hakuli, hafanyi nini, ya vitu kaa hizo. So guys, acha nikwambie, mama yao the best chief chef. Mimi nimekaa na watoto sana. Tuseme actually nimelea watoto kama, si nimesema 2011 ndio nimeingia Nairobi. Nimelea watoto wa watu na watoto wenye nimetoka kwao wote.
Akiongozwa na my son Joshua, wote wako healthy. Na pia mtoto anafaa kukua anakaa mahali pasafi na anakula chakula safi. Make sure chakula ya mtoto inaoshwa vizuri. Tuseme swali last. Maswali ni mengi, mtu sasa ataniuliza kuhusu na swali lake. Swali last unapatanga mtu anakuambia mtoto wako akimea meno anahara. Ati mtoto wangu akimea meno anahara. Acha nikwambie hiyo kuhara haikuangi. Ni sisi wenyewe inafanyanga tunahara. Kumbuka mtoto akianza kumea meno huwa anaokota vitu hapo chini anaweka kwa mdomo. Anapita anaokota. Akichukua kidole yako umetoka kushika nini anaweka kwa mdomo. Hiyo ndio inatumanga mtoto anahara. Mtoto akimea meno sana sana anakuanga na choto. Choto inakuanga kwanza kwa kichwa hivi hivi hapa hivi. Anakuanga ako moto lakini haharangi. So hiyo kuhara inasafanya upoteze mtoto wako kwa haraka sana juu ya uchafu. Hiyo ni anapatanga vitu kama remote. Ha, ha, ha. So make sure mtoto wako anakuwa msafi, ameoshwa mikono, amefanya nini, vitu zenye anachezea hapo chini sikuwe siko safi. Wakati wenye anatambaa akikuza vitu. Make sure kwenye mtoto anakaa akiwa anatambaa ni kusafi. Sisi wenyewe tumeachilia watoto huko nje, kuna sewage hapo nje, watu wanakanyaga na viatu chafu, mtoto anatambaa. Ukifika hapo unampatia matunda kwa mkono, anaanza kumumunya. We niambie, mtoto atakosa kuhara? Mimi nimekuja kunotice, mimi kitambo ndio nilikuwanga mmoja wao nikisema mtoto anahara, lakini acha nikwambie, mimi mwenyewe nilikaa na my son Joshua ama Diana, nikakuja nikagundua hii kuhara inakuanga ni uchafu. Mtoto hawezi hara ati anamea meno, hiyo inakuanga ni choto inatuma ahare. Ah, sorry, choto ndio inatumanga tu amee meno, lakini kuhara inakuanga ni uchafu. Anatembea akiokota mauchafu, anatembea anaokota kila kitu anaweka kwa mdomo ndio aweze kumumunya ndio ikuze. Kwa hiyo nini chu inakuanga nini Kiswahili inaitwanga aje? Inakuna kuna. So leo niko na upande tu wa watoto na deal nao, kwa sababu comments ziko mingi sana, watu wamenipigia simu kutoka kunaitwaje Burundi. Simu mingi zimetoka huko, alafu hapa Kenya watu wameniulizia. So nataka tu at least mtu akichukua namba tunaongea tu, sitakuwa na kulipisha kitu kikubwa, kidogo tu, at least kachai tu, pia mama yao atakuwa ameongea na kutengeneza menu ya mtoto hapo. At least mtoto wako anafurahia. Tusiachilie watoto wetu, hao ndio watakuja kukua ngao yetu ya kesho. So make sure unamlinda vizuri, make sure una kadunza vizuri, unamtunza vizuri. At least alelewa akiwa na afya, alelewa akiwa na kila kitu ya mwili. So guys, naomba tu mtu achukue namba. Namba ni 0792055429. Namba ni 0792055429. Alafu swali la mwisho ama nini na wajibu ya mwisho, na naomba tu mtu akichukua hii namba, aki nisipate mtu ananicall kuniuliza wewe ni Irene. Surely, surely umeona tu nimeongea, nimeweka namba na unaniuliza wewe ni Irene na unakata simu. You can do better. Mimi naomba tu hii namba nimepea watu wenye wako wanataka tufanye nao, si business hiyo, hiyo ni tunasaidiana. Yeah. So make sure umesubscribe to my YouTube channel Irene Nekesa 31. Tufikishe 100K. Tumebakisha tu 11,000 only. Tufikishe 100K tupate silver. So nawapenda tu sana. Love, love, love. Mwah.